Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi ume
Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako Jumapili hii njema ambayo Bwana ametupa kukutana pamoja nawe. Siku ya Jumapili ni siku nzuri sana ambayo tumeitoa kutafuta uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwangu maisha ya Wakristo ni utofauti wa kiwango cha nguvu za Mungu ambazo tunazo. Unapozungumza habari ya kanisa jipya, kanisa la Agano Jipya, unazungumza habari ya nguvu za Roho Mtakatifu zinazotenda kazi katika kanisa. Bwana Yesu alivyotaka kuondoka hapa duniani baada ya kuwa amefufuka, na kabla hajaondoka aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia, ni vizuri mimi nikaondoka ili aje huyo msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu, akae ndani yenu, akae ndani ya kanisa, atembee kati yenu. Aliwaambia maneno haya. Kwa hiyo utofauti pekee ambao ninaweza nikauona kwenye maisha ya kanisa la Agano Jipya ni ile nguvu ya Mungu inayotembea ndani ya kanisa. Sasa ngoja nisome ujumbe huu kwa ajili yako, halafu nikaenda kusema nawe maneno haya Mungu. Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 3, mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Biblia inasema hivi: Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku ya kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Basi tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Baba, ninalitukuza jina lako Yesu lililo hai kwa sababu ya upendo wako na wema wako. Asante kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo ambao unataka kwenda kuzungumza na ndugu yangu huyu wa Lindi, ndugu yangu huyu wa Mtwara, ndugu yangu huyu Mtanzania ambaye yuko tayari kusikia ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo. Bwana, naomba ukaseme nasi. Sema nasi Bwana. Sema nasi Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, maneno haya Mtume Paulo anayazungumza, aliyazungumza baada ya kuwa ameletewa kesi na kundi la Paulo na Barnaba walipokuwa wamezunguka kwenda kuhubiri Injili maeneo na maeneo, wakakutana na vitimbi vya Wayahudi ambao walikuwa wameshika Torati ya Musa. Wayahudi hawa walikuwa wakimwambia Paulo na Barnaba ya kwamba watu hawataweza kuokoka mpaka pale watakapokuwa wametahiriwa. Wakumbuka Agano la Kale, mtumishi wa Mungu Ibrahimu, agano aliloingia na Mungu lilikuwa agano la tohara ya mwili, lakini sisi Agano Jipya tohara yetu ni ya roho. Bwana aliwatokea siku ile ya Pentekosti wanafunzi wapatao 120 wakiwa wamekaa pamoja. Maandiko yanasema ya kwamba uvumi kama uvumi wa upepo mkali na wenye nguvu uliokuwa ukienda kwa kasi Ulishuka kwenye nyumba ile waliokuwemo walipokuwa wakiomba, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, zikamkalia kila mmoja wao. Halafu wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu aliwajalia kunena kwa lugha, kila mmoja akaanza kunena kwa lugha. Ukatimia ule unabii ambao Bwana Yesu aliwaambia ya kwamba Yohana Mbatizaji alibatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa kuwa tumeweka nia ya kwamba kila Jumapili tuwe tunafunga na kuomba kwa ajili ya kutafuta nguvu za Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ningependa nikutahadharishe au niweke alamu ndani ya kichwa chako. Utambue umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Utambue umuhimu wa kutembea katika nguvu ya Mungu katika maisha yako ya kumtumikia Mungu. Hii ndiyo inayoweka utofauti kati ya mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu na ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini hii ndiyo tofauti ya Agano Jipya, kwamba Mungu aliamuru kila mmoja wetu, huyu Roho Mtakatifu anaweza akamkalia juu yake. Anaweza akakaa ndani yake, lakini pia anaweza akamkalia juu yake, ya kwamba atampa nguvu na ataweza kutembea katika uweza na neema ya Mungu. Mtume Petro anawaambia baraza hili la baraza ambalo lilikuwa limekusanya mitume na wazee, anawaambia watu wa mataifa, watu ambao hawakuwa Wayahudi, walipokea neema ya wokovu kupitia Injili ya Petro. Walipokea neema ya wokovu na wengi wao walibatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, kama ambavyo wale wanafunzi 120 walivyobatizwa siku ile. Ni maombi yangu Mungu wangu akusaidie kuelewa hiki ninachokizungumza. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto ni ubatizo ambao unaleta utofauti mkubwa ndani ya kanisa. Ni bahati mbaya tu kwamba watu walio wengi hawaujui ubatizo huu. Watu walio wengi haupigii chapuo ubatizo huu. Tumebaki kupigizana kelele kwa ajili ya ubatizo wa maji. Lakini uko ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto ambao ni wa thamani sana, ambao kwao tunatembea katika huduma ya Kristo ambayo anataka tutembee nayo. Mtume Petro anasema watu wa mataifa pia wanaweza kubatizwa kama sisi tulivyokuwa tumebatizwa. Anasimulia jambo hilo. Tena anasema kwamba hakuna tofauti. Hakuna tofauti, mpendwa msikilizaji wangu. Nami Jumapili ya leo ningependa ufahamu hili. Swala la kujazwa na Roho Mtakatifu ni swala ambalo ni la msingi, halina tofauti, mpendwa msikilizaji wangu. Jinsi ambavyo wanafunzi wale 120 walivyobatizwa haina tofauti na leo. Yesu hajawahi kuwa na tofauti. Waibrania sura 13 mstari wa 8, maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alivyobatiza wale wanafunzi 120, vivyo hivyo atabatiza pia leo. Vivyo hivyo anabatiza leo. Vivyo hivyo atabatiza na kesho. Vivyo hivyo anabatiza. Alivyobatiza wanafunzi 120 pale Yerusalemu, ndivyo ambavyo anaweza kabatiza watu wa Ndanda kwa Roho wake Mtakatifu na kwa moto, nao wakanena kwa lugha, nao wakatabiri. Ndivyo ambavyo anaweza akawabatiza watu wa Masasi, nao wakanena kwa lugha, nao wakatabiri. Ndivyo ambavyo anaweza akawabatiza watu wa Lindi mjini, nao wakanena kwa lugha, nao wakatabiri. Hakuna tofauti. Haya si maneno yangu, maandiko ndiyo yanayosema. Hakuna tofauti kati ya Wayahudi na sisi watu wa mataifa, kwa sababu kwa njia ya Kristo sote tunapokea kipawa kile kile, sote tumenyweshwa Roho Mtakatifu, sote tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu, sote tunatembea katika imani moja. Jumapili ya leo unapojiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ibada yako, ningependa nikutie moyo mpendwa msikilizaji wangu, utambue umuhimu wa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Utambue umuhimu wa kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa lisipotembea katika nguvu za Roho Mtakatifu, ni ngumu mno kufanya uinjilisti wenye mipango na mikakati. Kanisa lisipojawa na Roho Mtakatifu, ni ngumu mno kuwa kanisa la waombaji. Na hii itakuwa ni habari mbaya nikisema, lakini ipokee kama ilivyo.
Kanisa ambalo hawajajazwa na Roho Mtakatifu ndio chungu cha majungu, ndio chungu cha matukano, ndio chungu cha vurugu za kila aina, ndio chungu cha zinaa. Mpendwa msikilizaji wangu, tamani kuwa unajazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Hili limekuwa ni ombi langu. Tumefanya kufunga na kuomba kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu kila Jumapili, lakini ninakusihi katika jina la Yesu, hebu tamani, uwe na shauku, uwe na kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku iendayo kwa Mungu. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Utatembea katika nguvu na neema ya Mungu, utakuwa na kuongezeka. Luka sura ya pili, kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 40. Luka sura ya pili mstari wa 40 inamsimulia Bwana Yesu kwamba akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kama tunataka kutembea katika neema ya Mungu, kama tunataka kutembea katika nguvu za Mungu, tukue katika hekima, tukue na kuongezeka katika maarifa, tukue na kuongezeka katika karama za Mungu, ni muhimu sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni muhimu mno kujazwa na Roho Mtakatifu. Tusipojazwa na Roho Mtakatifu, ni ngumu mno kutembea katika neema ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, ni ngumu mno, ni ngumu. Mpendwa, kazi ya Mungu asili yake ni mambo ya rohoni, ni mambo ya rohoni. Tusipojazwa na Roho Mtakatifu ni ngumu mno kuweza kuifanya kazi hii ambayo Mungu ametuitia. Ni lazima tujazwe na Roho Mtakatifu, lazima tujawe, tufurike. Maandiko yanasema kwamba amemtoa Roho wake Mtakatifu pasipo kipimo, lakini yeye mwenyewe anasema Bwana Yesu, yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe maji ya uzima. Yeye aliye na njaa aje, yeye aliye na kiu aje, yeye asiye na fedha aje. Bwana Yesu anatamani tuwe na shauku hii ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Anatamani tuwe na shauku hii. Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mpendwa msikilizaji wangu, kama tunataka tutembee katika nguvu za Mungu, ni lazima tumtake huyu Mungu na nguvu zake. Tumtake huyu Mungu na nguvu zake. Tunapoutafuta uso wake, ni muhimu sana tukatafuta hizi nguvu zake, tukatembea kwa ushindi kwenye maisha yetu. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, tunatembea katika ushindi, tunatembea katika neema, tunatembea katika uweza wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko tayari kukutumia ndugu. Wala hakuna tofauti. Haya si mambo ya kusoma kwenye Biblia na kuachwa hivyo, ya kwamba haya yalikuwa ni ya watu kwenye enzi za Biblia. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna tofauti kati yako wewe na watu ambao Mungu alitenda kazi ndani ya Biblia. Jinsi ambavyo alitenda kazi juu ya mtumishi wa Mungu Mtume Petro, vivyo hivyo yuko tayari kutenda kazi juu yako. Jinsi alivyotenda kazi kwa Mtume Paulo, yuko tayari kutenda kazi kama kwa Mtume Paulo kwako pia. Jinsi alivyotenda kazi kwa mtumishi wa Mungu Stefano, aliyejawa na imani, aliyejawa na Roho Mtakatifu, akatenda ishara, miujiza na maajabu, yuko tayari pia kutenda kazi kwako pia, kama alivyotenda kazi kwa mtumishi wa Mungu Filipo, alivyoenda Samaria akaihubiri Injili, Injili yenye nguvu, yenye ishara, yenye miujiza, yuko tayari kunitumia mimi na wewe pia. Hakuna tofauti kati yetu na wao. Hakuna tofauti, mpendwa msikilizaji wangu. Hakuna tofauti. Tofauti pekee ambayo ninaiona ni utayari. Utayari unaonekana kukosekana kabisa katika kanisa la leo. Utayari umekosekana kwenye kanisa la leo. Huoni utayari wa watu kutamani kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Huoni utayari wa watu kutamani kutembea katika ishara na miujiza na neema ya Mungu kukua na kuongezeka. Huoni utayari huo. Upo kwa kiwango kidogo sana. Upo kwa kiwango kidogo sana. Kila ambacho maandiko yanasema kwamba kunia mamoja kwenye kanisa leo kumepungua kwa kiwango kikubwa. Watu wamepunguza kunia mamoja, hawatembei pamoja, hawafikiri mamoja. Na maandiko yanasema katika Zaburi ya 133, watu wanaokaa pamoja kwa umoja, hapo ndipo Mungu alipoamuru baraka.
Kama tunataka tumuone Mungu akiachilia karama za Roho Mtakatifu kwenye makanisa yetu, ni lazima tukae kwa umoja, tuwe pamoja na kwa umoja, tunie mamoja, tumtake huyu Mungu kwa pamoja, kila mmoja. Yani Mungu ambaye Biblia inasema kwamba huwa anaichunguza mioyo ya wanadamu, akichunguza mioyo ya kanisa la Kariakoo aone jinsi ambavyo watu wamenia pamoja kumtaka huyu Mungu. Akiliangalia kanisa la Chikonji aone watu jinsi ambavyo wamenia pamoja kumtaka huyu Mungu. Akiliangalia kanisa la Liwale aone watu jinsi ambavyo wamenia pamoja kumtafuta huyu Mungu. Akiliangalia kanisa la Nachingwea anaona watu walio na nia moja kumtaka huyu Mungu, wanatamani kuiona hii nguvu ya Mungu ikitembea kwenye maisha yao. Mpendwa msikilizaji wangu, tamani kuwa na nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Tamani kutembea katika uweza wa neema ya nguvu ya Mungu. Tamani, utamwona Mungu akikusaidia. Mathayo sura 5 mstari wa 6, maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba neema yako Bwana ikawe juu yake asubuhi ya leo anapoenda kujiandaa kwenda kwenye ibada. Baba yangu wa mbinguni, ninaomba neema yako ikawe mbele yake. Uso wako Mungu umtangulie wanapoenda kukutanika katika ibada hii ya leo. Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu ukawe juu yao, ukatembee katikati yao. Nyosha mkono wako Mungu, ukatende ishara, miujiza na maajabu, ukaponye na kuokoa, ukaweke watu huru waliofungwa na mapepo. Bwana, ukawafungue wale ambao wameteswa na nguvu za giza. Mungu ukawasaidie, neema yako ikawe juu yao. Tembea nao Kristo kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ninapenda kukutakia ibada njema. Mungu wangu akutangulie na kutakia baraka za Bwana siku ya Jumapili ya leo. Kumbuka kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda juu yako kwa wiki hii nzima. Ebu mshukuru Mungu. Hata kama huwa huna siku ya maombi, ebu leo Jumapili itunze. Mwambie Mungu, ninakushukuru. Tangu Jumatatu mpaka leo umenilinda. E ndugu, kwa nini ukose shukurani mbele za Mungu? Ebu mshukuru Mungu. Mwambie Baba asante, halafu mpangie dua zako kwa ajili ya wiki ijayo. Kama umebarikiwa na kipindi hiki, nitafurahi kama utafanyika kuwa balozi kwa mtu mwingine kumwambia kesho saa 11:30 aungane pamoja nasi katika kipindi hiki cha Amka na Yesu, tuweze kupata ujumbe wa neno la Mungu na kuomba pamoja nawe. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa wiki nzima ijayo, kila unapoingia na kutoka, katika jina la Yesu. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Namba zangu ni 0786969273, 0786969273. Nipigie simu au nitumie ujumbe, nitawasiliana nawe na tutaenda kuomba nawe. Mungu akubariki.